Basi naomba tuketi katika uwepo wa Bwana. Nianze kwa kusema Mungu akubariki sana wewe uliyefika. Tulisema wale wanaompenda Yesu tuonekane sasa kwenye ibada. Na mimi nikupongeze sana wewe ambao umefika kwa kutii. Mungu wangu ninayemtumikia akubariki. Biblia yangu inasema katika Samueli wa kwanza 15:23 hii ni bora kuliko dhabihu. Si ndio? Kutii ni bora kuliko dhabihu. Basi niseme karibuni sana jioni ya leo ili tujifunze pamoja. Amen. Na nilitamani kwamba nipige hatua katika somo letu ambalo tulilianza Jumapili ile, ambalo lina kichwa gani? Vigezo vya kumpenda Yesu. Na nakudhalisha, unapoulizwa wangapi wanampenda Yesu, jitathmini kwanza kabla kunyosha mkono. Jamani, sinaeleweka vizuri? Sababu ukinyoosha nyosha tu wakati huna vigezo, unakuwa umeingiwa na dhambi nyingine inaitwa dhambi ya unafiki. Jamani, si mnanielewa? Jana pia nilipouliza wangapi watakuja kwenye kipindi kesho, hivi tulikuwa ni sisi pekee hapa? Kuna na wengine yamkini walinyoosha lakini hawakuja. Sasa ile inaweza kumtengenezea mtu dhambi. Sikiliza, kanuni ya dhambi, dhambi huwa haina kanuni ya kutembea peke yake. Dhambi huwa zinasindikizana. Sijui kama mnanielewa. Na dhambi zinafanya nini? Zinasindikizana. Hakuna mtu aliyewahi kufanya dhambi moja tu, hii moja pa dhambi hiyo hiyo. Lazima hiyo dhambi itengeneze mazingira ya dhambi nyingine. Daudi alipozini na mke wa Uria, alifanya dhambi hiyo. Dhambi iliyosindikiza dhambi hiyo ilikuwa ni dhambi ipi? Ilikuwa ni kumuua Uria. Sababu lala na mke wa Uria tu ta mimba. Akasema sasa jamani, mwekeni Uria mbele apigwe afe. Yaani lazima dhambi ziende pamoja, lazima. Na ndiyo maana ukitaka kuishi maisha matakatifu ni kujilinda sana. Ukiruhusu moja tu, nyingine inapandia pale. Na ukicheza kidogo, nyingine inaongezekea hapo. Alafu wewe mwenyewe unabaki unajitathmini, siku hizi kama nimebadilika, mbona mambo yangu yanakwenda ovyo ovyo hivi hivi, madhambi dhambi tu, naishi kama mtu mpagani tu. Uliruhusu moja ikasindikizwa na nyingine. Haya ni maneno ya utangulizi ninayotaka kukuambia. Kuna vigezo vya kumpenda Yesu, ambapo tulisema kigezo cha kwanza ni nini? Ongeza sauti. Hiyo ni katika fafanuzi. Kuzishika amri zake. Pale kushika, kufanya kuhudhuria ibada zote za kanisa ni moja ya amri zake. Si mnanielewa ninachosema? Na ndio maana nilikuwa nauliza ziko amri ngapi za Mungu? Nyingi. Nikasema acha niwaambie hii moja. Nikaona kwamba kwenda kujali ibada, kuhudhuria vipindi vya ibada sio swala la kuomba. Yesu hajatuomba, ametuamuru. Sasa tukisema tunampenda, lazima tuishike hilo alilotuamuru. Kama unanifuata vizuri sema amen.
Kigezo cha pili ninachotamani kukisema leo, kigezo cha pili ni kumtolea Mungu. Kumtolea Mungu, hicho ni kigezo. Mwanzo sura 22 mstari wa kwanza hadi 18.
Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu, akamwambia, "E Ibrahimu." Naye akasema, "Mimi hapa." Akasema, "Umchukue mwanao, mwana wako wa pekee, umpeleke Isaka umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima Moria, mlima mmojawapo nitakao kuambia."
Umpendaye
Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe. Akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahala alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, "Kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu
na kuwarudia tena.
na kuwarudia tena." Basi Ibrahimu akazitwaa kuni na hiyo sadaka, akamwita Isaka mwanaye, akamtwaa mtoto
Subiri kidogo. Mstari wa 6, Ibrahim akazitoa kuni na hiyo sadaka. Hiyo sadaka ilikuwa ni sadaka gani hapo? Akatoa kuni na hiyo sadaka. Kulikuwa na sadaka alikuwa amebeba.
Hapana,
Kumbe huyu mtoto kabla hata hajajua anaitwa sadaka. Si ni sawa? Endelea kusoma.
mwanawe. Wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahim babaye
Akinena, babangu.
akinena, "Babangu." Naye akasema, "Mimi hapa mwanangu." Akasema, "Tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo kwa sadaka ya kuteketezwa?" Ibrahimu akasema, "Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka, mwanangu." Basi wakaendelea wote wawili pamoja katika mlima pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake akaitwaa.
Akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe. Endelea 11.
Ndipo malaika wa Bwana
Akamwita,
akamwita kutoka mbinguni akisema, "Ibrahimu, Ibrahimu." Naye akasema, "Mimi hapa." Akasema, "Usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtende neno,
usimtendee,
kwa maana sasa
kwa maana sasa ninajua.
ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukumzuilia mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Ibrahimu
Akapaita
akapaita mahali hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana
itapatikana.
itapatikana. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni akasema, "Nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee. Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Amen.
Watu wote tuseme amen. Katika masomo magumu ya kufundisha wa Pentekoste, mojawapo ni hili. Kuna watu ambao ukishawaambia tu kwamba tunajifunza habari za kumtolea Mungu, dakika ile ile moyo unararuka, anachoka dakika hiyo hiyo, majuto yanajaa moyoni, na ukimwangalia sana unaanza kuona na machozi kama yanamlengalenga, kwamba ningejua leo singekuja. Mimi nilijua tunaombewa ili tuiwe. Lakini kwa wanaompenda Mungu, haleluya, kwa wanaompenda Mungu wakisikia wanaambiwa habari za kumtolea yule wanayempenda, watasononeka, mioyo itararuka, wanasikia ndani yao kushangilia. Nimeongea mara kadhaa mahali hapa katika madhabahu hii kwamba huwezi kusema ninampenda Mungu kama hufanyi nini? Hutoi. Kwa sababu Mungu mwenyewe alitupenda sisi alafu akatoa. Injili iliyoandikwa na Yohana sura ya 3 mstari wa 16 imekuwa kama aya kwa moyo, kwamba kwa maana jinsi hii Mungu hata aliupenda ulimwengu hata akafanya nini? Akamtoa. Akamtoa. Alafu sio kutoa tu, akatoa nini? Mwanae wa pekee. Wa pekee. Wa pekee. Na mimi nimekuwa nikijiuliza kwa nini Mungu awe na kitu cha kipekee ndicho atoe? Kagundua kama Mungu alivyotamani kutoa mwanae wa pekee, na yeye huwa anafurahia kuona watu wake wanaompenda wanamtolea vitu vya pekee. Sijui kama utanielewa vizuri, lakini pole pole tutaelewana. Kuna wakati fulani ukimtafakari Mungu huwezi kumuelewa. Unaweza kusema kama kuna watu wenye roho mbaya na Mungu ana roho mbaya. Unaweza kufika mahali ukasema hivi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anaweza kudai umpe ka kitu ambako na wewe ndiko ako unakotegemea. Jamani, mnanielewa ninachokisema? Utamuhitaje mtu wa namna ile? Utasema huyu jamaa hana huruma kweli. Fikiria habari za Ibrahimu huyu tuliyemsoma. Kisa cha kumzaa Isaka kilianza sura ya 12 kitabu cha Mwanzo, wakati Ibrahim na mke wake Sara wameshakuwa wazee. Ibrahim mwenyewe alikuwa na umri wa miaka 75. Miaka 75. Sara miaka 60. Si wazee hao? Miaka 60. Umri wa kina Melania hivi. Alafu Mungu Akamwona Ibrahim kama amekata tamaa. Maana Ibrahimu alikuwa anafika mahali anamwambia, sasa Mungu, mimi umenibariki, nina mali. Huyu kabila gani lile? Mwefraimu huyu ndiye aje awe mrithi wa mali zangu. Mfanyakazi wake aliitwa Eliezeri. Huyu ndiye aje anirithi. Mungu akamwambia, hapana Ibrahimu, ngoja. Siku moja usiku Mungu akamwendea Ibrahimu akamwambia, Ibrahimu njoo nje. Akamtoa nje. Ilikuwa kipindi cha mbalamwezi. Akamwambia, hebu inua macho. Akainua. Zihesabu zile nyota kama ukiweza. Ibrahimu alijitahidi. Hesabu 1, 2, 3, 4, 7. Zikamchanganya maana ni nyingi. Akamwambia Mungu, mbona zinanichanganya? Mungu akamwambia, ni nyingi huziwezi nyota. Akamwambia hivi, unavyoziona hizi nyota hizi zilizoko angani ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Ukisoma sura ya 12 mstari wa 6, sura 15 sasa, 15 mstari wa 6, Mungu anamwambia Ibrahim, Biblia inasema baada ya Mungu kumwambia Ibrahim, Biblia inasema akamwamini Mungu na Mungu akamhesabia jambo hilo kuwa ni nini? Haki. Sema amen. Sikiliza sasa. Kwa hiyo maana yake Mungu ameshamwambia Ibrahimu, unakwenda kuzaa. Ana umri wa miaka mingapi? 75. Unakwenda kuzaa. Ibrahim kila mara yuko kwenye maombi, anamkumbusha Mungu, Mungu kumbuka ahadi zako. Ikawa miaka 76, 77, 78. Yule yule Mungu aliyemtoa nje angalie nyota, akamwambia anakwenda kuzaa watoto wengi kama nini? Kama nyota za angani. Miaka yote hiyo yote Ibrahim anamuuliza Mungu, vipi? Mungu amekaa zake kimya. Hata majibu, hata kwenye ndoto hakuna maelezo. Mpaka akatimiza miaka 70. E Mungu, si ulisema nitazaa watoto kama nyota? Mbona hata kamoja sasa sioni? Mungu kimya. Miaka 81, 82, mpaka ikafika 85. Miaka 10 tangu aambiwe. Ye mwenyewe nguvu zinaisha. Na Mungu ndiye kamwambia utazaa watoto kama nyota. Miaka 80, 85 ikagonga, hamna. Akiingia kwenye maombi anaomba kama vile anapiga jiwe. Miaka 90 ikaingia, anapiga 95 namna hii. Sara na yeye ujue na yeye umri unakwenda, si ndio? 95 hamna kitu, 96 hamna kitu, mpaka miaka 25 ikapita. Yaani amefikisha miaka 100 pa, wala Mungu hajamtokea tena. Akaenda kwa Sara. Sara akaanza kusikia mabadiliko kwenye mwili. Wakati huo Sara na yeye ana miaka 80 na ngapi? Mume wake ana miaka 90, ana miaka 100. Ndio siku moja Sara analala. Anasema, "Hey Ibrahim, haya nayo majanga." Anasema, majanga gani? Akasema, yale ya watoto na mimi naona yamenivamia. Yapi mke wangu? Anasema, mimi ya kueleza sitakuwa kituko kijijini. Sema sasa tuko wawili mimi na wewe. Niambie. Anasema, mume wangu, siku hizi nikisikia shombo ya samaki ni kama nataka kutapika. Si ya watoto haya sasa. Haleluya. Anasema siku hizi kula sitaki. Najikuta tu mate yamejaa mdomoni, mate kichefuchefu. Ibrahim akasema, Wewe unanishaurije? Sema kuna kushauriana hapo tena. Aligeuka ukutani akamwambia Mungu, kamatia hapo hapo. Hapo hapo. Kumbe muujiza wangu umekuja. Haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Kasubiri miaka 20 na ngapi? Na 5. Swali, Ibrahim alikuja akazaa watoto kama nyota wa angani? Alizaa katoto haka kamoja ka ahadi, mtoto wa ahadi mmoja. Kumbuka, mwana wa pekee. Mungu alimtoa mwanae wa pekee, na Ibrahim wakati huo ana mtoto wake mmoja wa pekee. Nimekuambia kanuni ya Mungu huwa anataka kile kitu cha kwako cha pekee. Unapojifunza kumtolea Mungu kitu cha kipekee, kile kitu lazima kikuume wewe unayekitoa, na kinapokuuma wewe unayekitoa kinamgusa Mungu anayepokea. Sasa kama unafurahia hii, utakuwa unaitikia amina yenye afya, sababu kigezo cha mtu anayependa lazima afanye nini? Atoe. Huwezi kusema mimi mume wangu ananipenda, wakati kwenda kununua hata kanga ya 15,000 unaenda kuvunja mawe. Hakununulia hata mafuta, eti mume ananipenda. Mume ananipenda, ana 10,000 anaenda zake kula hoteli, 7,000 zinaishia hoteli, anakuja kukutolea mambwebwe tu. Inaitwa mbwebwe ile, inaitwa nini? Anakuja kukubeulia wewe. Kashiba miguu ya kuku huko, alafu anakuja na kubeulia. Huyu mwanaume kweli utasema ananipenda huyu? Tuambiane kweli, ananipenda? Kama mtu anakupenda lazima atoe kitu kwako. Sisi wa Afrika Mungu ametupa neema fulani, na mimi ninafurahia kuwa Mwafrika. Jamani, hata kama hupendi ndio hivyo hivyo. Ninajisikiaga raha kuwa Mwafrika. Waafrika tuna asili zinazofanana mataifa yote ya Afrika. Tembea nchi mbalimbali, tuna roho ya ukarimu. Sisi hata hapa hapa kanisani, mtu anayekupenda akikufikia nyumbani unatamani angalau atoke amekula chochote, si ndio maana yake? Yaani hata kama ni saa 6 mchana unasema ngoja nikupe hata kikombe cha chai za jua lote hili, lakini kwa sababu ndio alichonacho hata kung'ang'ania kunywa chai, kunywa chai. Mama fulani, kweli unaacha chai yangu saa 6 hiyo, na anaona na anjifu iko mkononi, lakini anakuambia jitahidi unywe chai yangu. Kinachomsukuma kunyweshe chai ya saa 6 saa 7 ni nini? Ni upendo. Hana zaidi ya hicho. Anakubali ya kunywesha hiyo chai saa 6 saa 7 kwa sababu anasukumwa na upendo. Ukimpenda, yani yule usiyempenda, mkitenga ugali na mmea alafu sikie hodi, nasikia sauti ya usiyempenda, mwenyewe watoto, amekuja yule jamaa. Funikeni haraka. Kama umepanga chumba kimoja na sebule, namwambia hamishia bafuni, kila ugali bafuni. Lakini wanaopenda, hata kama ni kadogo, anafurahia kuchangia na wengine, anafurahi anapokula na wengine, anaona amani. Unajua kuna watu wengine, tuseme kweli, hata na inawezekana hata hapa kati yetu wapo, kula peke yake chakula hakinogi. Mlishawahi kuona watu wa namna hiyo? Anaweza kusonga kaugali kakulingana hivi, lakini kwa sababu hana wa kuchangia naye atakata tonge mbili roho mpaka yeye mwenyewe anajiuliza, yani aka kaugali ndio kamenishinda. Lakini wakiwa wawili watatu, Yaani ule ugali sijui unausikiaje, unanoga. Huyu anakata hapa, mwingine anakata hapa, mwingine anakata pale, mwingine anakata hapa. Unashangaa kamebaki kale kadogodogo unakamalizia. Haleluya, haleluya. Ni kanuni ya kibiblia kwamba wanaompenda Mungu lazima wajifunze kula na Mungu, wajifunze kutoa kwa Mungu, wajifunze kuangalia kitu gani kizuri nimpe huyu ninayempenda. Sasa Biblia inasema hivi, turudi kwenye maandiko yetu. Somo hili lina upana mkubwa sana, Mungu anisaidie, siwezi kusema kila kitu. Ikawa baada ya hayo, mnaona ule mstari wa kwanza, Mwanzo 22 mstari wa kwanza, sema wote, ikawa baada ya hayo. Ikawa baada ya mambo hayo. Tuseme wote, sema tena kwa sauti, ikawa baada ya mambo hayo. Kwa nini ianzie sentensi kama haieleweki eleweki? Ikawa baada ya mambo hayo. Mambo yapi? Mambo yale ya kuonyesha unampenda Mungu. Ikawa baada ya wewe kufunga na kuomba, kuhubiri, kuimba kwaya, kufanya huduma, kila kitu kizuri umefanya, bado Mungu hajaridhika. Mungu bado anakuja kudawa mambo hayo. Mungu akafanya nini? Alimjaribu Ibrahim. Biblia katika kitabu cha Yakobo kinasema Mungu hamjaribu mtu, wala yeye hajaribiwe na maovu. Si ni sawa? Mungu hamjaribu mtu. Lakini hapa Biblia inasema Mungu alimjaribu Ibrahim. Kujaribu ambako tunasema Mungu hamjaribu, kwa Kiingereza inaitwa tempt. Mungu hawezi kukujaribu wewe utende dhambi, lakini Mungu huwa anamjaribu mtu katika kutoa. Jaribu la Mungu ni hili. Jamani, mnanielewa ninachosema? Mungu anajua wewe una huduma kanisani, unaimba, unahubiri, huwa unafundisha, wewe ni mwana maombi, una upako na nini, kila kitu Mungu anajua. Mungu hashituki na huduma hiyo. Baada ya mambo hayo yote, baada ya huduma hizo zote, baada ya upako huo wote, Mungu anapenda kujaribu. Umehubiri, upako umeonekana, nguvu ya Mungu imetembea, wagonjwa wamefunguliwa, umefufua hata wafu. Baada ya hayo Mungu anakuja akujaribu. Na mimi ninakuja ili nikueleze kwamba nina somo la jaribu la Mungu. Jaribu la Mungu ni jaribu la kufanya nini? Kutoa. Mungu alimjaribu Ibrahimu. Anamjaribu namna gani? Akamwambia, Ibrahim. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, mchukue mwanao, mwana wako wa namna gani? Wa pekee. Mungu alimtoa mwanae wa pekee. Na Mungu huyo huyo anamtaka Ibrahim na yeye atoe mwanae wa nini? Wa pekee. Mungu anipe neema unielewe. Kuna kitu cha pekee ambacho unacho, ambacho hicho kikiguswa moyo wako unashtuka. Unanielewa? Kuna kakitu unako kakipekee, hako kakiguswa moyo unashtuka, na ukiambiwa toa haka utafunga saba kavu huko na kemea, na utasema shetani amekuja na miguu 8. Lakini kumbe sio shetani, ni nani?
Alafu kumbuka Mungu anamwambia amtoe mwanaye wa pekee. Wakati Mungu yule yule miaka 25, 26 iliyopita alimwambia nitakupa watoto kama nini? Nyota wa angani. Mpaka sasa Sara ameshakata tamaa, Ibrahimu amekata tamaa, bado wanako aka mpaka waje wafikishe nyota za angani. Nili hako hako kamoja. Sara anasema basi hata kama Mungu atatudanganya bora atafia na kaka. Amebaki na katoto anako hako kamoja, katoto kapekee. Kama unanifuata vizuri sema amen. Kama unanifuata vizuri sema amen. Katika kumtolea Mungu usitoe tu kwa sababu unavyo vingi vya kutoa. Mungu hafurahishwi na mtu anayetoa kwa sababu anavyo vingi. Mungu anaguswa na mtu anayetoa kale kamwisho ndio ka kwanza na andiko kamwisho aliko nako. Naeleweka vizuri? Huna kengine, hutakushika, ndio hicho hicho. Alafu Mungu anakuambia toa hicho. Wangapi mnanielewa ninachokieleza hapa? Unaweza kuwa na 100,000 kako, na hako ndio roho yako yote melala. Yaani umekaatia 100,000 kako, yaani ndio kamtaji kako, yaani ndio A ndio B, Alfa na Omega. Kakiisha Mungu wangu, narudi kijiji. Si ndio? Si tuko hivyo jamani? Kale 100,000 kako uliko baki nako, ambako moyo wako yaani ukifunga na kuomba unakaangalia kenyewe. Hako ikikutwa siku moja panya ameiba uliko kaficha, yaani pressure tutakuletea ujira bininsia. Kwa nini? Kale kalikoshika moyo kameibiwa. Hako sasa, hako ndio kanaitwa katoto kako kapekee, ndio Isaka wako. Huyo ndiye Isaka wako. Hako hako hako, unakaelewa? Nikifanya hivi unakaona uliko kaweka, kama kako benki au kwenye kibubu, hako. Unajua tuna mazoea ya kutoa toa sadaka, lakini hatujawahi kuona mabadiliko. Mnanielewa ninachokisema? Naomba Mungu anipe neema. Moyoni mwangu ninasikia kwamba kama tungepata muda wa kutosha kujifunza mambo haya, kuna watu wangeanza kuona milango ya mbinguni inafunguka. Kwa nini tumeokoka, tumejazwa Roho, tunanena kwa lugha, tunamtumikia Mungu kwa uaminifu, lakini maisha yetu choka mbaya, choka mbaya, choka mbaya? Kwa nini? Hivi Mungu mwongo? Mbona kuna mamia ya ahadi za Mungu ndani ya Biblia? Jamani, si watu tunaona. Zaburi ya 23 inasema Bwana ndiye nani? Mchungaji wangu. Alafu hivi kweli wewe umenena kwa lugha sana, hujapungukiwa kitu? Eti Mama Dura, huyu Mungu mwongo? Mungu si mwongo, hana sifa ya uongo. Kuna mahali sisi hatujajipanga vizuri. Unanielewa ninachokisema? Na ili tufike mahali tuzione ahadi za Mungu juu ya maisha yetu, lazima tuanze kwanza kwa utoaji, kumtolea Mungu bila kujihurumia. Jumapili nilisimama hapa tena, nilienda nikakaa, alafu nikasimama mimi kwenye mchango wa ujenzi nitatoa 500,000 kwenye vyombo. Nikasema 500,000 Nina elfu, nilikuwa nimebaki na 1000 mfukoni. Sio eti na nyumbani ninazo mfukoni, na nyumbani ndio hiyo hiyo. Elfu hii. Lakini nilisimama nikasema nitatoa 500,000. Nilivyoenda kukaa tu pale, wala sikumshaurisha mke wangu, wala mke wangu alishtukia tu nimesimama. Nilisikia kitu kimesema ndani yangu. Nilisikia sauti ndani yangu kwamba mimi nisitoe hiyo, nitoe zaidi ili nibarikiwe zaidi. Kumtolea Mungu. Kumtolea Mungu ni ishara kwamba tunampenda Mungu aliyetuokoa. Kama yeye alimtoa mwanaye wa pekee, akamjia baba yetu wa imani Ibrahim, Ibrahim akatoa mwanaye wa pekee. Vivyo hivyo Mungu anataka na wewe umtoe Isaka wako, mtoto wa pekee. Wangapi bado mna amani na hili? Amen. Hivi mimi kama askofu wako, okay, inategemeana na uwezo, lakini tuseme una shilingi 20,000 mfukoni, nakuja kukutembelea nyumbani, unaweza kununulia karanga ya kapakiti ka karanga, kwamba askofu karibu utafune tafune karanga, eti unaweza kununulia pipi ya kijiti, askofu lamba lamba na wewe wa dunia. Kwa nini huwezi kufanya hivyo kwa askofu? Pipi ya kijiti ni shilingi ngapi? 200. Kuna ya 200, kuna ya 50. Au basi umeninyima vyote hivyo, nasema Bishop, kwa sababu basi sijakununulia hata pipi ya kijiti, chukua 50. Ukikuta njiani utanunua. Unaweza? Au ile 100 unaweza? Au 200 unaweza? Kwa nini mnakataa? Hata 200 huwezi kunipa jamani. Kwa nini usinipe? Sinatosha pipi ya kijiti tena ile kubwa. Kwa nini? Kwa sababu unanipenda sana. Kama una 20,000 utakubali kwa maumivu uchomoe hata 1000 hizo, sawa? Na mwingine hata 10,000, seme baba kale, sema amen. Jamani, mnanielewa vizuri? Okay. Kama mimi askofu huwezi kunipa pipi ya kijiti ya 200 hivi, hakuna mtu ambaye anakuwa na hela analeta sadaka shilingi 200? Anasimama na heshima na praise wako, anapiga pambio ya kusifu, analeta 100 hizi. Maana yake huyo anamwambia Mungu, mimi naona pipi ya kijiti ya kutosha. Si ndio maana yake? Mungu, pipi ya kijiti saizi yako, alafu ujue mimi nakupenda sana Mungu, kalambe lambe pipi ya kijiti. Mungu mbinguni anaona una 20,000 mfukoni, lakini umechomoa 200 za pipi ya kijiti, alafu unarudi baadaye unasema haleluya, nakupenda Yesu wangu. Yesu anayeona sirini ataridhika na wewe. Hivi na ukimwambia nibariki, atabariki. Naomba mafundisho haya yawe ya faida kwako. Kama mimi mwanadamu tu nyama na faida, hujisikii kunipa 200, hujisikii kunipa pipi ya kijiti. Mungu aliumba mbingu na nchi, Mungu anayekufanya wewe upumue, Mungu anayekupa nguvu za kutembea ndani ya Dar es Salaam wakati Mwananyamala hospitali imejaa, Sinza hospitali imejaa, Muhimbili hospitali imejaa, Rabininsi hospitali imejaa, nenda Kitengule hapo hospitali imejaa, kila mahali palipo na hospitali imejaa. Wewe Mungu amekulinda. Kwa nini unaona Mungu anastahili 200 ya pipi ya kijiti? Hapo Ndipo tulipojiwekea makufuri ya baraka zetu. Mungu akitupa neema ya kufunguka, tukaona ya kwamba Mungu huwa anapenda kitu cha kipekee. Nisitoe tu vya ziada kama vile na mimi nionekane nimetoa. Nitoe kwa kumaanisha, nitoe ambacho nikitoa mimi mwenyewe nasikia hakika nimetoa. Kile hicho ndicho kinachozivuta baraka. Natamani kama ningekuwa nasikia amina yenye afya. Okay, ngoja niseme hivi. Mnamkumbuka yule mama wa Sarepta? Mnamkumbuka mama wa Sarepta? Eliya alipokwenda Sarepta, tena ametumwa na Mungu, nenda Sarepta. Alimkuta mama amejaza kapu unga, chupa lilikuwa limejaa ugaloni, debe lilikuwa limejaa mafuta. Biblia inasema alikuwa na unga kidogo wa kupika tu siku hiyo hiyo, mlo mmoja, na mafuta ya mwishoni mwishoni. Maana yake kwa lugha nyingine, moyo wa yule mama wote mpaka naenda kukata kuni, moyo wake umeatamia kale kakibaba kaunga kalikobaki. Jamani, mnanielewa? Hata Eliya alipomwambia nitengenezee mkate nile, alimwambia imebaki kidogo tu nile mimi na nani na mwanangu, alafu tufe. Lugha nyingine ni maana yake wamebaki na kidogo cha pekee. Kila alichobaki nacho, kilichobaki cha yeye na mwanae wafe, yani ndicho tegemeo lote la moyo wake, ndio Isaka wake huyo. Na kile kilichobaki ambacho kimeshika moyo wako kabisa, huna A wala B, ndicho kimebeba muujiza wako. Unanielewa ninachosema? Narudia kusema, hicho ndicho kilichobeba nini? Muujiza wako. Hatujawahi kumtia Mungu mpaka tukaona nguvu ya Mungu imeshuka. Ni kwa sababu tunatoa change katika vingi tulivyo navyo. Ngoja na mimi kiaka. Lakini fika mahali jifunze kuona huyu ndiye Isaka. Bwana ananiambia ni huyu ndiye anayevuta baraka. Yule mama na Eliya akiwa anaokota kuni. Naomba niwaulize swali kidogo, maana anajua hapa wengine ni wasomi. Eliya alikuwa ni nabii, kama unanikubali sema amen. Hivi nabii Eliya hivi hakuwa anajua kwamba yule mama alikuwa ameishiwa chakula? Hakuwa anajua? Kwa nini aombe wakati anajua na yeye huyu mama ndio kamebaki hako hako? Kwa nini amuombe? Ili ajue, je, ana moyo wa utoaji? Lakini pia je, Eliya alienda mwenyewe au ni Mungu alimwambia kuna mama wa Sarepta nimekuandalia? Si Mungu. Mungu anamtuma mtu kwa mtu ambaye alikobaki nako ndiyo kamwe, alafu akwambia nda huyo huyo ukale kale kakwa, alafu unakuja kuombwa chakula cha mwisho kilichobaki, we mwenyewe una njaa na una katoto nako katoto kana njaa, alafu Mungu hajamwambia Eliya kwamba utakapopewa uwagawie na wao. Ya mafundisho magumu, lakini naomba Mungu akupe neema ya kunielewa. Kwanza, jambo la kwanza nalompongeza yule mama wa Sarepta, alitii sauti ya mtumishi wa Bwana. Akajua, alikuwa ajui habari za Eliya, alikuwa ajui kwamba Eliya alishusha mvua au alifunga mvua miaka 3 na miezi 6. Eliya alipambana na manabii wa Baali, alikuwa ajui.
Lakini alijua huyu anayeongea na mimi ni mtumishi wa Mungu. Hila alilijua. Akamtii mtumishi wa Mungu kwa gharama kubwa namna hiyo ya kwenda utengeneze cha mkate wa mwisho umpelekee mtu baki na mtoto wako yuko hapo. Wakati anatengeneza kale katoto kako hapa. Na mnajua kama kuna njaa, mama mtoto ukiona moto umewashwa unacheza mbali. Mimi nakumbuka tulipokuwa wadogo, tukiona baba amenunua mchele siku hiyo, halali mtu. Halali mtu. Tulikuwa na kanuni ya kupigiana hadithi. Siku hizi mtindo wa hadithi hamna. Tunawasha moto, tunauzunguka, hadithi njoo, sijui nini. Basi kulikuwa sungura kaenda kafanya hivi. Tutabandika bandua hadithi, itaisha, itakuja nyingine saa 4, saa 5, mpaka wali na situule. Sababu ilikuwa ni kipindi cha njaa, ukilala inakula kwako. Kale katoto kwa sababu ya njaa, wakati mama yake anaoka ule mkate, ulifikiri kalicheza mbali? Muda wote kanamwangalia mama. Mama nikatie kidogo. Mama anamwambia we sogea. Mama, mama. Kweli njaa imekuwa kali. Yule mama singesema tule tufe kama hajaona wengine wamekufa. Alikuwa ameshaona na wengine wamekufa. Mambo ya kula milo miwili, milo mitatu walikuwa walishasahau zamani. Ilikuwa ni mlo huu, na ndio ulikuwa mlo huo huo wa mwisho. Wameshinda wajala. Ni saa 9 inaelekea saa 10. Nabii wa Bwana anamwambia oka mkate. Mtoto mdogo hajala, kakondeana mbavu zinahesabika, kana njaa, kana siku akajaenda chooni kwa sababu hakuna chochote tumboni. Kameona mama naoka mkate, mama. Mama anamwambia tulia mwanangu. Mkate ukaokwa vizuri, kafunikwa. Mtoto hajatahamaki, anashangaa mama anachomoka mbio mbio, kasahau mtoto. Katoto kalibaki kamejikunja. Kanasema mama leo amekuwa katili wa kiwango cha ajabu. Mama hakudokoa hata kidogo, hajaonja hata chumvi, anabeba vyote alivyovitengeneza, anapeleka kwa nani? Kwa Eliya mtumishi wa Bwana. Anapeleka nini? Anapeleka sadaka ya pekee. Huyu ndio Isaka wake. Haleluya! Anapeleka Isaka wake, Isaka wake. Mtumishi wa Mungu kula. Amepeleka kule. Alivyofika kule, Eliya anamwambia twende nikalie nyumbani. Kabidi mama na mkate wake, mama mbele, mtumishi wa Mungu yuko nyuma. Mama anaona msosi umebebelewa. Ye mwenye nani, Eliya anaona msosi umebebelewa, mwenyewe ana njaa, mama ana njaa, wanakopeleka kuna mtoto ana nini? Ana njaa. Karibu mtumishi wa Mungu akapewa kiti akakaa, kaletewa kameza akakaa, akawekewa ule mkate wote, wakaunyanyua mzima mzima, ukatengwa kwenye meza ya nabii. Katoto kako hapa kanamwangalia huyu mtumishi, labda ataona hata huruma. Kama mwangalia Eliya, Eliya hakaangalia macho, kanageuka kanamwangalia mama. Mama mwenyewe anasema mwana, ndio hivyo, imetoka hiyo. Jamani, sio jambo rahisi. Unanielewa? Hili sio jambo rahisi. Nataka nikazie hivi ili ujifunze kumtolea Mungu vizuri, kuonyesha mimi nampenda Mungu.
Toa ile sadaka ya pekee. Sema amina kama unampenda Yesu vizuri. Acha amina ya ujanja ujanja. Yaani toa ile sadaka ambayo unasema hii sadaka hii imenigusa. Hii ni ya pekee. Hizo sadaka za namna hiyo ndizo zinazovuta muujiza. Niwaulize wasomaji wa Biblia, Elia alikakatia kipande kale katoto, alimkatia mama yule mtoto. Yaani alijipinda katoto kako hapo, kanaangalia, kanasema, Mungu, huyu jamaa aliyetutembelea mbona na roho ngumu jamani? Yaani hata mimi mtoto aniangalie. Elia anakapiga jicho, kakitaka kugeuka hivi anaangalia mkate wake, kula wote pya, paka anakombereza na sahani. Alafu anasema ondoeni vyombo. Mama hana tena hata kijiko cha unga. Baada ya Elia kushiba sasa, ndipo baraka za Bwana zinatajwa. Haleluya. Haleluya. Nasema tena haleluya. Lakini nataka tu, sitaki, kesho nitaendelea. Nitakufundisha mbinu zaidi. Tutaendelea na kanuni hii, lakini nitakufundisha kwa upana ili uanze kuziona baraka za Mungu. Ni haki yetu tuanze kuziona baraka za Mungu hapa kanisani. Leo niko na kuonyesha kutoa kitu cha pekee, cha pekee. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Tatamani tu kesho tuwe na muda mzuri. Kesho tuwe na muda mzuri. Nina vitu vingi natamani nikufundishe hapa, lakini leo ondoka kwamba kigezo cha pili cha kumpenda Yesu ni kufanya nini jamani? Na kutoa sadaka. Utoe sadaka gani? Ya pekee, ile inayokugusa, ya pekee. Hiyo ndio iliyobeba muujiza wako. Sadaka ya pekee. Vile vitu vya ziada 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 huwa vina matokeo ya ziada, lakini sadaka ya pekee ina matokeo ya kipekee. Nasema katika jina la Yesu, Mungu wangu ninayemtumikia akutoe hapo ulipo, akuinue juu zaidi. Maisha yako yasiwe maisha ya kuumiza kichwa, yawe ni maisha ya kubarikiwa. Biblia yangu inaniambia ya kwamba kwa kuwa unayasikiliza maneno ya Bwana, utabarikiwa utokapo, utabarikiwa uingiapo. Litabarikiwa kapu lako, itabarikiwa chombo chako cha kukandia unga, itabarikiwa chombo cha mafuta, itabarikiwa biashara yako. Mungu ana mpango wa kukubariki. Maisha yako yatakiwe yawe jinsi yalivyo. Anachokitaka Bwana, jifunze kumtolea sadaka ya pekee. Sadaka ambayo ukitoa inakuumiza moyo, sadaka ambayo ina nguvu ya kuvuta muujiza wako. Siku hizi mbili tatu hizi ziwe ni siku zako za muujiza. Kama Bwana atatupa muda zaidi wa kujifunza, kama tutaendelea tujifunze ili tuhakikishe tumetoka katika mazingira tulionayo. Tujue ni Mungu gani tunayemwamini. Inawezekana ameshakuahidi kama alivyomwahidi Ibrahim, lakini Ibrahim hakupewa siku ile ile. Alisubiri miaka mingapi? 25. Pengine wameanza kukata tamaa, hata miaka miwili haijaisha. Ibrahim kasubiri miaka 25. Nami niseme ahadi za Mungu juu ya maisha yako zinakuja. Kama hutaziona mwaka huu, utaziona mwaka ujao. Kama hukuziona mwaka uliopita, utaziona mwaka huu. Mungu wangu ni wa kweli, lazima aachilie baraka.
Na baraka za Bwana utajirisha na wala hachanganyi huzuni nazo. Mungu akupe baraka ya afya, Bwana akupe baraka ya amani, Bwana akupe baraka ya kufanikiwa, watu wakuite heri. Bwana abariki afya yako, abariki maisha yako, kila unalolitenda likafanikiwe katika jina la Yesu Kristo.